Kitu ambacho kilinisukuma niweze kufanya ubunifu huu ni pale nilivyokuwa naona watoto wachanga wenye tatizo la upumuaji wanafariki kwa sababu ya kukosa ile mashine ambayo ingeweza kuwasaidia. Unatakiwa uwe na oxygen cylinder. Na hii oxygen cylinder au concentrator tunasema ni chanzo cha oxygen ili uweze kuitengeneza hiyo. Na hii chupa ya maji ndo inatengeneza kitu tunaita pressure ambayo inaenda sasa kusababisha au kuzuia haya mapafu ya mtoto yasiweze tunaita kwa kitaalamu kukolapsi au kuweza kusinyaa.
Mimi nilijua tayari nitakuwa sina mtoto. Kulingana na katika maisha ya mwanadamu, uhai unapatikana katika pumzi. Halafu hapo hapo unaambiwa pumzi ni ndogo kwa mtoto.
Kusema ukweli niliweza kujisikia furaha sana kwa sababu niliona kweli nimeenda kuokoa maisha ya watoto wachanga. Hasa nilivyoweza kuokoa mtoto ambaye alikuwa na uzito wa nusu kilo na mpaka sasa nadhani ana miaka 4 na nusu. Kwa ujumla haitegemei umeme, kwamba wakati mwingine inaweza ikatumika hata kama umeme haupo, na ndio maana kwenye mazingira kama ya vijijini imekuwa msaada sana katika kutumika.
Baada ya ugunduzi wa kifaa hicho, kimesaidia kupunguza vifo vya watoto hao wachanga kutoka asilimia 14 mpaka asilimia 5, na kadri muda unavyoenda vinazidi kupungua zaidi.
Kupitia huu ubunifu nimeweza kupata tuzo ya Muuguzi Bora Duniani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.